Ni wazi kabisa mwaka huu 2021 ulipoanza tu haukuanza vizuri kwa upande wa baba wa Diamond Platnumz, baba mlezi wa Diamond Platnumz ambaye mwanzoni tulisikia na tulijua kwamba huyu ndiye baba yake mzazi, na kweli watu tulijua Mzee Abdul ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz kutokana na stories mbalimbali ambazo tuliaminishwa na vitu mbalimbali ambavyo tulijionea sisi wenyewe. Kwa mfano, kwenye shughuli mbalimbali Mzee Abdul alikuwa anahudhuria katika event nyumbani kwa kina Diamond Platnumz na alikuwa na akti kama baba mzazi, na Watanzania wengi walijua hivyo. Lakini mwishoni mama mzazi wa Diamond Platnumz uvumilivu kamshinda, na siri mara nyingi huwa haidumu milele, na akasema this time itabidi nitoe ukweli kwa dunia nzima waweze kufahamu kwamba huyu sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, badala yake ni baba mlezi wa Diamond Platnumz. Basi mwanzoni kabisa mwaka huu wa 2021 kupitia interview, Mama Diamond Platnumz akafunguka na akasema kwamba yule siye baba mzazi wa Diamond Platnumz na badala yake kuna mzee anaitwa Mzee Nyange. Yule Mzee Nyange ambaye kwa sasa hivi ni marehemu ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz. Ilikuwa ni butwa, ilikuwa ni gumzo kubwa sana. Kila mmoja alipata kushangazwa na hizi taarifa kwa sababu tulishazoea kumuona Mzee Abdul yupo karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz, lakini siku ile ndio tukafahamu ukweli kwamba yule sio ndugu kabisa na Diamond Platnumz wala sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Hii story ilimnyong'onyesha sana baba mlezi wa Diamond Platnumz ambaye ni Mzee Abdul. Mzee Abdul maisha yake yote alijua kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wake, lakini ilipofika pale ndio ilikuwa siku ya kwanza na yeye kusikia kwamba sio mlezi, sio mzazi wa Diamond Platnumz. Hivyo kuna vitu mbalimbali ambavyo viliweza kutokea, na kama ambavyo unajua kutoka mwaka 2018 Mzee Abdul amekuwa akilalamika kwamba anasumbuliwa na miguu, anasumbuliwa na matatizo ya hapa na pale, lakini pia inasemekana kwamba kuna muda ilifika Diamond Platnumz alitoa shilingi milioni 5 kwa ajili ya matibabu ya Mzee Abdul, na Mzee Abdul alizipokezwa vizuri kabisa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Lakini ukiachana na hapo, kuna vitu mbalimbali ambavyo Mzee Abdul alikuwa anahangaika navyo. Alikuwa anahitaji sana kuwa na pesa ya kuanzisha mtaji ili tu aweze kuendeleza mtaji wake wa kuuza viatu na nini. Hivyo ni vitu ambavyo Mzee Abdul alikuwa anahitaji kutoka kwa Diamond Platnumz kipindi kile ambapo walihisi kwamba huenda yeye ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini tangu story iliyokuja, story ya kusema kwamba yeye sio mzazi wa Diamond Platnumz ilipoanza kusambaa, Mzee Abdul hatujamsikia mara kwa mara kama ilivyokuwa siku za nyuma. Siku za nyuma ilikuwa hauwezi ukapita mwezi mmoja, miezi miwili haujamsikia kabisa Mzee Abdul. Lakini sasa hivi moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram wa Tanzania wanapatwa na uchungu na huzuni mkubwa sana na kujiuliza Mzee Abdul amepotea wapi? Mbona hatujamsikia? Mbona Mzee Abdul hatujamuona? Na si kawaida yake. Mara ya mwisho kabisa tuliona posti ameiposti mwanadada Queen Darleen ambaye ndiye mtoto halali kabisa wa Mzee Abdul, na hiyo posti ilipostiwa ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ilikuwa ni mwezi wa 6 hivi kama sio mwezi wa 5. Lakini baada ya hapo hatujaona posti, hatujaona picha, hatujaona video yoyote inayomhusu Mzee Abdul. Hofu na mashaka yametanda mtandaoni, watu wanajiuliza Mzee Abdul sasa hivi atakuwa katika hali gani, kwa sababu lile tukio lilimuumiza sana. Alikiri kabisa na kusema kwamba hakuamini na alipitia katika wakati mgumu sana kuchukua kwamba Diamond Platnumz sio mtoto wake. Hivyo alipitia matatizo, changamoto na stress nyingi sana kipindi kile ambapo amejua ukweli, na sasa hivi watu wameanza kujiuliza Mzee Abdul yuko wapi, na afya yake ilikuwa si nzuri. Hivyo watu wanajiuliza, jamani, Mzee Abdul yuko wapi? Mzee Abdul yuko wapi? Popote alipo pale tunaomba aweze akajitokeza na akatuelezea hali yake ya sasa hivi ipoje. Lakini pia ukiachana na hizo comments pamoja na watu kumuulizia kwa sana Mzee Abdul yuko wapi, lakini pia kuna taarifa ambazo kipindi kile ambapo taarifa ya kusema kwamba yule sio baba mzazi wa Diamond Platnumz ilipoanza kusambaa, kuna watu walikuwa tayari kabisa atoe namba yake ya simu ili wajue namna gani watamchangia na nini ili maisha yake yaweze kuendelea vizuri. Hii ilikuwa ni moja kati ya faraja ambayo watu wangempatia, lakini Kwa bahati mbaya au nzuri sijajua wamefikia wapi, lakini ndo hivyo. Sasa hivi swali ni moja tu, watu wanamtafuta Mzee Abdul na watu wanahitaji kujua kwamba Mzee Abdul sasa hivi anashughulika na nini, lakini pia watu wanahitaji kusikia na kuona kwamba Mzee Abdul yupo katika hali gani kwa sasa hivi, kwa sababu ni zaidi ya muda mrefu sana hajasikika wala kufanya tukio lolote. Na familia Diamond Platnumz pia hatujaona ikimwongelea tena toka siku ile, ilikuwa ni mwezi wa kwanza wa pili mwanzoni kabisa, hatujasikia familia ya Diamond Platnumz ikifanya jambo lolote kuhusiana na Mzee Abdul, lakini pia ikimwongelea kwa namna yoyote kuhusiana na Mzee Abdul. Mzee Abdul sasa hivi ndo hivyo amepotea na watu wanahitaji kujua hali yake sasa hivi ipoje. Basi hapo chini ni kuombe sana uweze kutoa komenti yako yoyote kuhusiana na Mzee Abdul. Una ushauri gani akipatikana Mzee Abdul akiwa online tena, akirudi mtandaoni kwa mara nyingine tena, utampa maneno gani ya ushauri? Lakini pia una ushauri gani kwa familia nzima ya Diamond Platnumz? Watu wanamtafuta Mzee Abdul, wanahitaji kujua afya yake ipoje kwa sasa hivi, kwa sababu siku za nyuma alikuwa anahangaika sana na kulalamika kwamba afya yake sio nzuri. Hivyo watu wanahitaji kufahamu na kujua kwamba sasa hivi Mzee Abdul yupo katika situation gani. Basi hapo chini ni kuombe uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ipo hapo pembeni ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunayaweka kila kukicha. Nikushukuru sana na nikutakie wakati mwema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Asante.